Shirika la Nyumba la Taifa NHC limesema litaendelea kujenga nyumba zenye gharama nafuu ili wananchi waweze kumiliki nyumba kwa urahisi kupitia miradi mbalimbali ya shirika. Kauli hiyo imetolewa leo 19 Juni 2024 na afisa mkuu mauzo na masoko wa Shirika la Nyumba la Taifa ndugu Emmanuel Lyimo wakati wa maadhimisho ya wiki ya utumishi wa umma yanayoendelea jijini Dodoma katika viwanja vya Chinangali Park. Maadhimisho hayo yamefunguliwa leo na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa George Simbachawene.
Naitwa Emmanuel Lyimo, ni afisa mkuu mauzo na masoko wa Shirika la Nyumba la Taifa. Tumekuja hapa Dodoma kwenye viwanja vya Chinangali kwa ajili ya wiki ya utumishi wa umma. Sisi kama Shirika la Nyumba la Taifa tumekuja kuwaeleza Watanzania wote kuhusu bidhaa mbalimbali zinazopatikana katika Shirika la Nyumba la Taifa. Kwanza kabisa tuna miradi ya nyumba za makazi, tuna miradi kwa ajili ya maofisi, tuna miradi kwa ajili ya maduka maarufu kama retail malls, na vile vile tuna miradi kati ya hoteli na vitu kama hivyo. Lakini kwa hapa mkoa wa Dodoma, Shirika la Nyumba la Taifa limeweza kuwekeza katika eneo lake la Iyumbu nyumba 1000, ambapo tulianza ujenzi wa nyumba 303 na mpaka sasa hivi tumeuza, zimebakia nyumba 78. Hivyo tunatoa wito kwa Watanzania wote hususan wanaohamia Dodoma, baada ya makao makuu ya nchi kuhamia Dodoma, tuna nyumba za kutosha kuuza katika mradi wetu wa Iyumbu nyumba 1000. Zimebaki nyumba 78. Vile vile tuna mradi mpya mkubwa unaokuja pale Medeli, ni phase 3, ambapo tutajenga nyumba 100. Hizi ni nyumba za kisasa ambazo zitakuwa na huduma zote muhimu ikiwemo lifti, maegesho ya magari pamoja na security na maeneo kwa ajili ya ukusanyaji wa takataka. Hivyo tunatoa wito kwa Watanzania tena kwamba wafike katika ofisi zetu zilizoko mkoa wa Dodoma kwa ajili ya kuweza kupata nyumba katika mradi huu wa Medeli ambao tunategemea kuleta phase 3 mwaka ujao wa fedha. Tukienda Dar es Salaam tuna miradi ya Samia Housing Scheme pale Kawe. Hii ni mradi wa gharama nafuu. Katika Samia Housing Scheme pale unaweza kupata nyumba mpaka ya milioni 38. Tuna mradi mwingine wa Kawe 711 ambao tumeanza mauzo yake mwezi mmoja uliopita, tuendelea na mauzo mpaka sasa hivi. Na vile vile tuna mradi wa Morocco Square ambao ni mradi wa una majengo manne yakiwemo majengo kwa ajili ya makazi, majengo kwa ajili ya biashara, majengo kwa ajili ya office na jengo la hoteli. Ni mradi ambao tumeuza kwa asilimia zaidi ya 70. Zimebaki nyumba chache. Hivyo tunatoa wito kwa Watanzania wote waweze kufika National Housing kwa ajili ya kujipatia nyumba za makazi katika miradi yetu ya Dodoma, Dar es Salaam, na vile vile tuna mradi wa uuzaji wa viwanja katika mkoa wa Arusha. Toka tumeingia katika maonyesho haya katika viwanja vya Chinangali, wadau wengi waliokuwa wakipita hapa walikuwa wanaulizia nyumba za gharama nafuu. Wengi wanaulizia wanataka kupata nyumba za gharama nafuu na vile vile katika malipo yatakayofanyika kwa muda mfupi na muda rahisi. Sasa kutokana na National Housing imekuja na mradi huo na inaendelea kuja na mradi huo, tunapenda kuwaambia wananchi na Watanzania kwa ujumla kwamba suluhisho lao limesikilizwa, kilio chao kimesikilizwa. National Housing itaendelea kujenga miradi ya gharama nafuu Dodoma, Dar es Salaam na kwingineko Tanzania. Ndio maana tumekuja na mradi wa Samia Housing Scheme pale Kawe, ni mradi wa gharama nafuu. Tumekuja na mradi wa Iyumbu nyumba 1000, ni mradi wa gharama nafuu, na vile vile mikoani kote kuna miradi ya nyumba za gharama nafuu kwenye kila mkoa na kila wilaya. Kwa kweli tunamshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, anasupport sana Shirika la Nyumba la Taifa katika ujenzi wa nyumba zake. Kwanza kabisa ameweza kutoa kodi ya VAT kwenye nyumba ambayo haizidi milioni 50. Utakumbuka pale katika mradi wa Samia Housing Scheme Kawe, nyumba ya chini ilikuwa inauzwa shilingi milioni 48. Lakini baada ya Mheshimiwa Rais kuondoa hiyo kodi ya VAT, ile nyumba imeshuka bei kutoka milioni 48 mpaka milioni 38. Kwa kweli hiyo ni amesaidia sana kufanya upatikanaji wa nyumba kuwa rahisi na kwa bei nafuu. Vile vile Mheshimiwa Rais tunamshukuru, ameweza pia kutupatia fedha za ujenzi. Tukiona katika mradi wetu wa Morocco Square, Rais ameweza kuturuhusu tuweze kukopa kwa ajili ya kuendeleza mradi. Mradi wa 7-Eleven Kawe, Mheshimiwa Rais ameweza kuturuhusu tukope kwa ajili ya kuendeleza mradi. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuweza kulisupport Shirika la Nyumba la Taifa. Kwa kweli ametusupport kwa kiasi kikubwa sana sana sana, na amefanya upatikanaji wa nyumba uwe rahisi.
Kwa Mtanzania yoyote anayeishi ndani ya nje na anayeishi nje ya nchi. Tuko katika viwanja vya Chinangali tukihudhuria wiki ya utumishi wa umma. Tunapenda kuwaambia Watanzania wote kwamba wafike katika viwanja vya Chinangali kwa sababu National Housing nayo ni taasisi ya umma inashiriki kwenye maonyesho haya. Waje kuweza kuona huduma zetu mbalimbali zikiwemo huduma za kuuza nyumba za makazi, maeneo ya biashara, maeneo ya maduka pamoja na viwanja katika mradi wa Safari City. Karibu sana. Vipi, mnaendeleaje? Sisi tunaendelea vizuri. Kawe pamoja na maoni kwamba mnaomba mziboreshe zije katika one bedroom apartment.
Mm. Yes.
Kwa hiyo katika plani zetu za shirika kwa sasa hivi tunafikiria kuja na one bedroom apartment ambayo itakuwa ni chumba kimoja kina choo ndani, alafu kuna sebule, dining na jiko.
Mm. Okay. Mhm. Mhm.
Kwa inakuwa ni one bedroom apartment.
One bedroom apartment.
Yes.
Na hizo ndo mtakuwa mnaziuza kwa kiasi gani?
Hizo bado tuko kwenye mchakato, hatuja finalize price.
Mm.
Akihutubia wakati wa kufungua maadhimisho hayo, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa George Simbachawene amewatahadharisha watumishi wote wa umma ambao hawaendani na kasi ya utekelezaji wa maelekezo yanayotolewa na serikali ya awamu ya sita na kusema hawatawavumilia watumishi wasio na maadili, wazembe au wale wasiomjali wananchi, na kutaja baadhi ya changamoto zilizopo kwenye baadhi ya sekta ikiwemo ardhi, ambapo ameeleza kushangazwa na utatuzi wa migogoro kufanyika katika kila ngazi, kwani hupelekea viongozi wasioadilifu kujinufaisha kupitia migogoro ya ardhi.
Tumie fursa hii pia kutoa tahadhari kwa watumishi ambao hawaendani na kasi ya utekelezaji wa maelekezo yanayotolewa na serikali ya awamu ya sita. Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo mengi, sote tunasikia, lakini pia tunapata mrejesho kwa kuona maoni ya wananchi pale tunaposikia malalamiko mbalimbali katika huduma zetu. Tujikite, kila mmoja ahakikishe katika eneo lake hatusikii kelele. Ziko sekta zinazopigiwa kelele sana, ikiwemo sekta ya ardhi ambayo Mheshimiwa Rais ameelekeza, na nimpongeze sana waziri wa ardhi na timu yake, wanaendelea kufanya vizuri, lakini wao peke yao hawawezi wakamaliza tatizo hili. Serikali ni moja, nadhani na sisi wengine tunayo majukumu ya kufanya katika kuboresha eneo hili. Kinachokosekana katika sekta ile mpaka kuleta migogoro kuwa mingi ni ukiukaji wa sheria, na nyingi ni forgery, nyingi ni baadhi ya watumishi wa sekta hiyo kutokutimiza wajibu wao, lakini mengine ni upungufu wa watumishi katika sekta ambayo ina watumishi wachache, ni sekta ya ardhi. Watumishi wengi wapo kwa mkataba, na kwa hivyo hawawezi wakawa na ile commitment level kama alivyo yule mtumishi ambaye ni permanent and pensioner. Bila shaka hili pia lazima tulichukue kama ajenda ya kitaifa na tujaribu kuisaidia sekta ili kuondoa migogoro na mivutano iliyo katika sekta ya ardhi. Kwa mimi kama waziri wa utumishi na utawala bora, sioni kama ni afya pale unapokuta karibu watu wote tunafanya kazi ya sekta moja. Unamkuta mkuu wa wilaya anatatua mgogoro wa ardhi, mtendaji wa kata anatatua mgogoro wa ardhi, afisa tarafa anatatua mgogoro wa ardhi, mwenyekiti wa kijiji anatatua mgogoro wa ardhi, katibu mkuu mgogoro wa ardhi, mkuu wa mkoa mgogoro wa ardhi. Sasa hii sekta nadhani kuna haja comprehensive wote tukashirikiana katika kuhakikisha kwamba hawa wanaovunja sheria za nchi wanashughulikiwa. Kuna jinai nyingi tunaita tu mgogoro wa ardhi, alafu tunaona kama ni kesi za madai, ni civil matters. These are not civil matters kwenye level iliyofikia. Ni jinai tu, tushughulikie kijinai. Forgery atafuta aliyofoji, polisi peleleza, tugundue nani kafoji hiki, kamata, tufungue kesi ya jinai. Tunapozifanya civil civil civil, wakati hawa ni wahalifu kama wezi, wahalifu kama wanaovunja, wahalifu kama wanaoua watu, tunachelewa na kusema kweli wanatucheka, na kila siku wahalifu wa eneo hili wamekuwa ni kama washindi. Nataka nihakikishe kwamba sisi wizara yetu na vyombo vyake tutashirikiana sana Wizara ya Ardhi kuondoa huu mgogoro, kwa sababu kipimo cha utumishi wa umma ni huduma zilizo safi.
zilizo tulivu. Kama kuna mahala mambo hayaendi sawa, basi utumishi wa umma unakuwa hautekelezi wajibu wake.